Harmonize ameamua kuwa serious kidogo na tamasha lake la Afro East Carnival, na safari hii bwana ameamua kudondosha list ya wasanii ambao watatumbuiza katika tamasha hilo. Tunafahamu Harmonize siku kadhaa nyuma hapo alitangaza ujio wa tamasha hilo ambalo yeye binafsi alisema ya kuwa litakutanisha wasanii wengi sana East Africa, na ndio maana hata ukisikiliza title yenyewe inavyosema Afro East Carnival, shaone, na akasema kabisa kuwa wasanii wote wa Afrika na Mashariki atawakutanisha ndani ya hilo tamasha, na akatangaza kabisa hadi ground ambayo hilo tamasha litafanyika. Alisema kuwa litafanyika katika viwanja vya Tabata Shule. Ukifika hapo Tabata Shule utakutana na uwanja mmoja mkubwa sana wa mpira wa miguu. Hasa Harmonize ndo kaamua kulidondosha hapo hilo tamasha lake. Sasa trending stories kwa leo ni baada ya kutangaza list ya wasanii ambao watakao perform katika tamasha lake hilo. Shaona kasheshe inavyozidi kuwa nzito, ni list ambayo imejaa wasanii wengi sana, more than wasanii 20. Sasa ngoja nikusomee list ya wasanii ambao Harmonize yeye amependa ama amethibitisha kuwa watatumbuiza katika tamasha hilo la Afro East Carnival. Kwanza ni yeye mwenyewe Harmonize, lakini pia yupo Eddy Kenzo huyu kutokea Uganda, Darasa kutokea hapa hapa nchini Tanzania atakuwepo, lakini pia Skales, huyu ni msanii ambaye ana urafiki wa karibu sana na Harmonize, na Skales anatokea zake nchini Nigeria, na tayari wameshafanya ngoma nyingi sana, na inasemekana ya kuwa kuna makubaliano ya kibiashara baina ya Kondegang pamoja na Skales, na ndio maana hata ukiangalia video nyingi sana za Skales utaona kuna logo ya Kondegang inatokea hapo. Kwa hiyo urafiki wao ni umepitiliza mpaka kufikia katika lengo ama level ya kibiashara. Kwa hiyo ukiachana na Skales ambaye anatokea zake Nigeria, lakini pia yupo Awilo Longomba, huyu ameimba naye ngoma hii inatamba sana sasa hivi, lakini yupo Roberto yule wa Amarula na Kibongobongo, lakini pia Mario atakuwepo siku ya hiyo tamasha, lakini pia yupo Sat B, Ibra anayetokea Kondegang, Johnny Frog, yupo Big Fizzo, yupo Otile Brown, yupo Fiki Fameica, yupo Jux, yupo Bruce Melodies, yupo Angela, yupo Ben Paul, yupo Mabantu, yupo Kili, yupo Sarafina, yupo Chidi, yupo Stamina, yupo Kusa, yupo MC Bala, yupo AT, yupo Sholomwamba, yupo Kinata MC, yupo Barnaba, yupo Dulla Makabila, yupo Moni wa Central Zone, lakini pia yupo Baddest 47 na Maarifa yupo pia, na huyu mtoto anayetamba sasa hivi anaitwa Lord Music naye pia atakuwepo, Mzee wa Bwax atakuwepo pia, Amber Lulu atakuwepo na Dayna Nyange atakuwepo. Kwa hiyo utaona jinsi gani ambavyo wasanii wengi sana ambao Harmonize amewashirikisha ama amewaalika katika kuelekea tamasha lake hilo, na ameahidi kwamba hao watu wote wataperform. Kwa hiyo cha msingi ni kwamba wewe ukiwa kama mpenzi wa show za Harmonize ama mpenzi wa mziki tu, kwa sababu humo ndani hatakuwepo Harmonize, watakuwepo wasanii wengi sana kama ambavyo umewasikiliza, anakuambia utokee uende ukakiwasha hapo maeneo ya Tabata Shule. Na hii inaweza kuwa inaandika historia kwa namna moja ama nyingine, kwa sababu inaweza kuwa ni mara ya kwanza pia kwa msanii kufanya show ya kwake yeye na kuwashirikisha wasanii wengi namna hii ambao wanatokea ndani ya Tanzania lakini pia nje ya Tanzania. Na tumeona kuna wasanii kutokea Uganda hapo na kuna wasanii pia kutokea Kenya, kwa ni Afrika Mashariki, wote hao wamewaleta karibu. Lakini pia kuna akina Bruce Melodies ambao wao wanatokea zao Rwanda huko. Kwa ni wasanii wengi sana ambao amewatarget kuwepo katika show hiyo. So cha msingi kisha unakaa karibu na Msasa Online, sisi tutakupa kila updates ya kila kitakachokuwa kinaendelea kuhusiana na show hiyo, kama ambavyo alianza mwanzoni kusema kwamba ataleta show, na leo hii bwana ameamua kuwataja majina ya wasanii ambao watakaozidi kuwa hapo. Unajua Harmonize mtu wa surprise. Kwa cha msingi keep in touch na sisi kupitia Msasa Online, kipande cha Facebook na Instagram. Kila kitakachokuwa kinakuja tunakufikishia kwa uzuri kabisa. Ukisubscribe YouTube channel yetu utakuwa mfanya jambo moja la msingi sana. Lakini pia mimi naitwa Nature, Instagram na Twitter unanipata kupitia Lucky Nature Boy, Msasa kisasa zaidi.